Umoja. Maandiko yanasema kwa umoja wana Zaburi 133 mstari wa 3, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza na kufurahisha Mungu wakae pamoja, ndoa ikae pamoja, familia zikae pamoja, kanisa likae pamoja. Na ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, kaeni humu, kaeni humu ili mvishwe uweza. Walihitajika wakae pamoja ili Roho atakaposhuka awakute wako pamoja. Umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Haleluya! Matokeo makubwa sana. Mungu anatufundisha habari za umoja. Usijitenge mpendwa. Kuni inayokaa peke yake haiwaki, lakini kuni inayochangamana na wengine inawaka, inasaidiana, inaleta masaidiano. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Haleluya! Galilaya lazima iwake moto. Nasema Molebo moto unawaka, nasema lazima moto wake. Haleluya! Amefunguliwa mwingine ile, lazima tuone Pendo amefunguliwa, tumuone Jafet amefunguliwa. Tunaanzia hapa na leo hapa lazima kieleweke, na leo hapa lazima tumuone Bwana Yesu ni shujaa. Yesu anafanya. Ninaamini inakuwa katika jina la Yesu Kristo. Wakamwambia yule mlemavu, tutazame sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunayo mamlaka ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu simama, tembea. Leo kuna watu wanatembea hapa, leo kuna watu wanatembea hapa. Ninaona watu wanatembea, wanatembea kwa jina la Yesu Kristo. Simama, tembea katika jina la Yesu. Haleluya! Hujafika mahali hapa bahati mbaya, kupo kutembea. Mwambie ndugu yako kupo kutembea hapa. Mwambie tena kupo kutembea mahali hapa. Mwambie tena kupo kutembea. Mwambie tena kuna kutembea. Mwambie kuna kutembea kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. Hatuna fedha wala dhahabu. Sisi kweli wana Galilaya hatuna fedha. Maana tungekuwa na fedha tungejenga bonge la kanisa.
Shirikisha Mungu aliye mbinguni. Mungu ndiye mwenye nchi hapa. Mungu ndiye mwenye dunia tunayoishi. Mungu ndiye mwenye kila kitu. Familia yako ni ya Mungu, watoto wako ni wa Mungu, wewe ni mali ya Bwana. Lazima umshirikishe Mungu. Haleluya, haleluya.